Karibuni.
Asante. Bila shaka wewe ni Mbwela.
Ndio mimi. Kwani nyinyi ni akina nani?
Sisi ni maaskari. Tumekuja kukufuata wewe kukupeleka kituoni kwa sababu wewe ni mtuhumiwa.
Mtuhumiwa? Kwa kosa gani natuhumiwa?
Utakwenda kujua kituoni.
Sawa. Naenda kituo gani?
Mapila.
Na mimi nitaamini vipi kama nyinyi ni maaskari? Maana mmevaa kiraia.
Kneel down, twende chini. Twende chini. Twende chini, twende chini. Ugila.
Ujue mimi kama babako ujue. Nyinyi ndio bana tuta sasa hivi mnakosa lazi ujue. Wewe mimi ukunifanya namna hii wewe mwanangu kabisa wewe.
Afuefaze. Emkulibali kwanza, tula kwanza.
Sio vizuri namna hiyo.
Tula nimekwambia.
Lakini naomba usinitoe roho mwanangu, usinitoe roho.
Wewe una mtoto kama mimi wewe. Wewe una mtoto soja kama mimi askari, brigedia, nunda. Nisikilize, nimekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Nimekuja hapa kwa ajili ya hilo begi. Sijaja hapa kwa ajili ya mazungumzo wala sijaja hapa kwa ajili ya saundi zako hizo za kigwani. Nisikilize.
Wewe kama mwanangu rafiki yangu.
Nisikilize fadha.
Wewe huna baba na mimi kama mimi hapa nyumbani kwako.
Mimi sina baba kama wewe. Chukulia baridi unachukulia chukulia poa. Sikilize sasa. Lala chini. Lala chini. Ila chukulia poa tu unatembea na mali za watu wewe.
Nimeibiwa! Nimeibiwa jamani, nimeibiwa jamani, na hela zangu nimeibiwa jamani, nimeibiwa. Nimeibiwa jamani, nimeibiwa. Nimeibiwa jamani, nimeibiwa. Kenda huku. Kenda huku. Kenda huku.
Sasa chekelea.
Tano.
Wa vipi wagwana? Shege. Basi.
Oya vipi? Moto shombilombi. Kijiweni ndio natokea hapa.
Kasanga tu mwanangu, si unajua nilikotoka huko.
Kisanga hapo unarusha sometime. Tushakataza mara kibao. Ujue South Africa sisi tusharudi na gani afu watu kama nyinyi mkiingia ovyo sisi tunapiga tu. Na kudedisha afu kumbe mwenetu baadaye tunaanza kulaumiana ujue.
Kuna nini hapa? Oya wewe skolopunye uchawi nini? Mbona unazingua hapa?
Nilipotoka tu huko. Nimepishana na ukweli kwa na kwa soko lile.
Sema nini wewe unazingua? Nishakupanga toka mwanzo. Kifanya mishemishe zako ishia huko, sio nakimbilia hapa. Wanataka kutuchoma au?
Nimekuelewa Nyampara. Na kwa ile itojirudia tena. Hamna.
Kausha basi vipi?
Sema Na pigo hizo sometime unaweza tukakuvutia ujue sometimes sisi tunatembea na chuma kutoka South ujue. Sasa ukaruka tukavuta tukaweka tukajua afu kumbe mwenetu. Na kweli.
Wa, chambi yangu basi ntiririke basi, maana hapa ishakuwa soo baridi.
Wataka kuamsha ibilisi au sio? Kwani namba hujaiona imeingia ndani au?
Mbona ita mambo hayo hapo mwanangu, chambi yangu umetoka ndani wapi? Ulikuwa hujatembea hujafikia huko boy.
Oya wewe, mademu wote ndani.
Wewe jela langu.
Oya, kwa hiyo nakaza. Mbona kwa wanawake wendi, kwa wanaume wendi?
Mimi nipo kote kote, niambie niende wapi?
Basi walinde wa mademu.
Huwa haina kweli.
Bwana wewe, hayo unaongea kweli ndugu yangu? Yaani kwanza kuniambia kwamba mtoto kwenye 1 na 2 kanielewa, yani kila kitu kiko fresh. Mimi nishazoea godoro langu la 5 kwa 6. Hiyo 1 by 1 nitaiweza kweli?
Mtoto kipo tabu. Nyampara atakuja kukuua lile. Wewe baba nani kile? Mtoto ule kitu kushika huko nakaa.
Kiroba unaharibu.
Ndio unasogea. Naam. Wewe shida yako unafeli.
Unaharibu kiroba, kiroba unaharibu.
Naam.
Unaharibu kiroba, unaharibu.
Unaharibu nini? Eh? Shida yako unataka kuona kama ile. Nitakuua lile nyampara.
Kiroba unaharibu.
Unaharibu nini?
Unaharibu kiroba, unaharibu.
Oya wewe tula hapo. Unaenda wapi? Hebu rudi.
Naam.
Wewe vipi? Unanizoea? Afu sikiliza wewe. Wewe mbona mwanaume afu na tabia za kike wewe? Sinaongea nawe mbona unatamanjegeka wewe vipi?
Vipi Nyampara? Upo? Nyampara, ukifa uozi na ukioza unuki mama. Eh?
Unanizoea, si ndio? Piga magoti hapo.
Naam.
Piga magoti. Ina maana wewe si nilikupangilia hapa usije.
Naam.
Sija kupangilia hapa usije, hebu nyanyuka, nyanyuka.
Naua kabisa hani wangu.
Inuka hapo. Usikie au? Kwa wewe ndo una kielele na nyumba za watu, si ndio?
Naam.
Chuchuma hapo. Chuchuma chap. Simama. Chuchuma tena hapo.
Hani, baby, obavu ana kisukari huyo, utaua mama yangu. Hiyo jela hiyo.
Oya. Changanya baridi hapo. Rudia viatu vyako hapa. Unaniachia upupu hapa.
Usije tena utakuja kufa kwenye nyumba za watu wewe. Muone kwanza. Wewe ujambo ni?
Afu sikiliza. Wewe unazingua unajua. Afu nataka unifanye mimi nionekane kitapa mimi mbaya, si ndio? Nikupangilia nini kuhusu mwenzako yule?
Ani wangu mimi hata sijamuita yule Azizi. Amekuja mwenyewe, mimi nimemwambia kabisa hapa hatari mbwa mkali, lakini yeye mwenyewe kaja. Mimi hata sijamwambia kitu hani wangu.
Choma ndani.
Eh?
Choma ndani hujasikia? Huko ndo ndani au?
We Dibwimbwi, Dibwimbwi, umefika saa ngapi? Maana mimi nilikuwa naongea na simu, kuna mtu anakuulizia, mimi nimemwambia haupo.
Hapa nimefika muda si mrefu, lakini nimechanganyikiwa hapa nilipo.
Na sijawahi hata kuingia ndani.
Haya, na hilo begi liko wapi? Mbona umerudi bila begi?
Wakati naenda kazini nimekabwa na vibaka wakanichukulia begi yangu.
Si pole sana.
Na ile begi na kila kitu cha kazini.
Haya basi ingia ndani. Sasa utakaa hapo mpaka saa ngapi? Maana ungekaa nje hapa saa zote mimi nisingetoka hapa. Ah, mtihani hii inatukuta binadamu.
Oya mtamu. Sasa mimi najichenga, si ushaona na ndugu yako. Mimi najua kampani kubwa ushaipata.
Sawa.
Shemu wake baridi basi.
Bye.
Kwa unajisikiaje?
Aoni wivu. Utamani. Huyu ndo K-Love. Mahabuba wa moyo wangu. Haya. Unajisikiaje wewe?
Bibie kuna wakutamani, sio kwa gandaika kama lile. Sawa eh? Alafu kwani dada ukumuelewa? Si alikukataza kudate na yule mkaka? Au mwenzangu uelewi siku hizi?
Hapo wewe. Mtoto wewe. Haya, tangulia. Ongoza barabara. Umbea tu kula vitu vya watu upo namba moja.
Karibu kijana wangu. Jisikie kama uko nyumbani. Vipi? Nikuletee kinywaji chochote unachokipenda?
Mimi hakijanileta huko mzee wangu. Ujio wangu usikutishe na usikupe hofu maishani mwako, kwani mimi nimekuwa msaada kwako. Hii ndio sababu kubwa iliyonileta leo hapa. Nyaraka zako ziko wapi?
Nyaraka zangu wakati naelekea ofisini nikakutana na vijana wakanipola, wakachukua nyaraka zote wakaondoka nazo.
Vipi? Ulishatoa taarifa kwenye uongozi juu ya upotevu wa nyaraka zako?
Ndiyo, nimeshatoa taarifa katika uongozi na wanasema wanalifuatilia hili swala.
Hicho ndicho kilichonileta. Mzee Dibwembwe, tambua wewe ulikuwa msaada mkubwa sana kwetu. Toka tunapoanza kazi ulikuwa unatusapoti kwa upande wote ambao sisi tunapopita. Ulikuwa unatuelekeza mambo mengi sana. Fanya hiki, fanya hiki. Na tumeyaona matunda yote ambayo ulikuwa unatuelekeza. Sasa kutokana na umuhimu wako na msaada mkubwa uliotusaidia kipindi tuko kazini kwetu, basi nimeona ni vyema nije nilipe fadhila. Sipendi na sitaki kuona ukiwa unanyanyasika, na nikiwa nakaa nikisikiza maneno ya watu wakiwa nakuzungumzia kwa ubaya na kutaka kutoa maisha yako, nikaona si kweli. Dibwembwe, kwa sasa hivi ni vyema uhame nchi.
Vipi? Hati ya kusafiria imeshaandaliwa?
Kana kabineti yangu, kutokana na yote uliotufanyia, basi vyema nikaona nikae na uongozi wangu nizungumze nao ili niweze kuja kukuokoa. Na hivi ninavyozungumza, uongozi ulishakaa na kukuandalia pasipoti kwa ajili ya kusafiri. Na pasipoti hii nimekuja nayo. Na hii pasipoti ina wigo mkubwa sana. Hii pasipoti inakuruhusu kusafiri nchi yoyote ya Afrika kwa sababu ni pasipoti ya Afrika. Hivyo basi, pindi nitakapokukabidhi hii pasipoti, ndipo unapotakiwa kuianza safari yako, kwa sababu ninaweza nikatoka akaja mtu mwingine ambaye mwenye roho mbaya akaja kukuua. Na hii ndiyo salama yako.
Unajua sheria zetu. Mfanyakazi yoyote anapokiuka utaratibu na sheria zetu, basi unajua nini kibaya kinachomkuta. Hivyo basi, sipendezwi nikikuona uko katika matatizo, na ndio maana nimeamua kukutolea, na ndio maana nimeamua kulifanya hivi. Mzee, pasipoti yako iko tayari. Pindi nitakapokabidhi, mara moja umeanza safari.
Asante sana vijana.
Nikutakie safari njema huko uendako.
Hili swala umefikia wapi?
Nilipofikia ni pazuri, ila nimegundua kuna machafu mengi sana yanafanyika katika lile dangulo.
Sasa Mzugu, kazi bado nzito, lakini jeshi la polisi linakuamini sana. Hakikisha umefuatilia na unafahamu kila kitu kutoka kwenye hilo dangulo, na ninachotaka kukujua ni nani aliyempa huyu msaada kwa
Labda tu nikutoe hofu. Hiyo kazi nitaifanya, tena nitaifanya kwa uangalifu mkubwa sana, kwa sababu mpaka sasa mtuhumiwa mkuu yupo mikononi mwangu. Ina maana tumekuwa marafiki, na najaribu kumdadisi ili niingie katika kazi anayofanya, ili nikamilishe ushahidi wangu. Suni nitakupa ushahidi.
Jitahidi kwa hali. Unapokuwa unaapa kuwa wewe ni askari mtiifu, basi unaapa kufuata sheria na matakwa ya nchi. Kwa hiyo fanya kama polisi wa kweli, usije kuingia tamaa.
Vipi kuhusu Mbwela?
Ah, Mbwela yuko salama, ondoa shaka. Na tunafanya mpango kwa yeye.